Katika semina fupi ya mkataba wa huduma kwa wateja wa TCRA ulioandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Nyanda za Juu Kusini, Mbeya, wametoa elimu juu ya wajibu na haki za wateja wao na namna ya wateja wanaweza kutoa malalamiko au changamoto zao juu ya sekta mbalimbali zinazoratibiwa na TCRA.
Taasisi ya serikali tunaosimamia na kudhibiti mawasiliano hapa nchini. Mtakumbuka Mamlaka ya Mawasiliano imezindua mkataba wa huduma kwa mteja wa TCRA, na miongoni mwa maeneo muhimu ambayo Mamlaka ya Mawasiliano imeelekeza ni kwenye kuhakikisha kwamba wadau wote wanapewa taarifa muhimu juu ya masuala mbalimbali yanayotokea kwenye sekta. Na sasa mnafahamu kuna usajili unaoendelea wa line za simu kwa mfumo wa kielektroniki kwa kutumia alama za vidole. Usajili ambao umeshaanza toka tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu na unafanyika maeneo yote nchini kwetu, lakini kwa nyanda za juu kusini makampuni ya simu pia yamejipanga na huduma hizi zinaendelea mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali za eneo hili. Sasa katika mwelekeo huo huo wa utekelezaji wa mkataba huu kuhakikisha kila mdau anafahamu vizuri juu ya masuala yanayoendelea, mkutano huu wa Mamlaka ya Mawasiliano na wafanyakazi wa serikali Mbeya umetuwezesha kupata maoni yao, lakini kuwapa wao pia taarifa muhimu juu ya masuala haya ya mawasiliano ikiwemo usajili wa laini za simu. Lakini kwao pia kama watendaji kwenye halmashauri za jiji, lakini halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ni watekelezaji pia muhimu sana wa mpango mpya wa anwani mpya za makazi postcode. Hivyo tunaendelea pia kuhamasishana pia kuendelea na utekelezaji ambao tayari umeanza hapa nchini kutoka mwaka 2016.
Na katika semina hii mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Paul Ntinika.
Niseme tu kwamba kwa nafasi hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kuandaa semina hii juu ya masuala muhimu katika sekta hii ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Vile vile ningependa kuwashukuru wote kwa kuhudhuria mkutano huu muhimu wenye lengo la kuongeza uelewa na ufahamu wa sekta hii na changamoto zake. Tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa teknolojia ya mawasiliano na hivyo kuwezesha utoaji wa huduma za mawasiliano kama vile simu, internet, utangazaji, posta na usafirishaji wa vifurushi kwa ubora zaidi. Hii imesaidia pia kurahisisha utendaji katika sekta zingine ikiwemo kilimo, ufugaji, biashara ya utalii hapa nchini, lakini pia uendeshaji wa shughuli za kiserikali. Mamlaka ya Mawasiliano kama chombo cha serikali ina wajibu pia wa kuchochea ukuaji huu na lakini wakati huo kuhakikisha matumizi salama ya huduma hizi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza tena Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kuzindua, kama ulivyosema, kuzindua mkataba wa huduma kwa mteja, mkataba unaokusudia kuongeza uelewa wa wadau kuhusu Mamlaka ya Mawasiliano, huduma zinazotoa haki na wajibu wa wadau mbalimbali, na kuhamasisha wadau kufikia ama kufikisha malalamiko yao pale wanapoona hawaridhishwi na huduma kwa minajili ya kuhakikisha mamlaka inatimiza wajibu wa kikamilifu kwa ustawi wa jamii katika nchi yetu. Kama hivi karibuni kulikuwa na changamoto hii, watu wa television wanatakiwa watoe zile channel za ndani bure. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nina changamoto hii, nilipowasilisha, sasa hivi zile channel za bure ninapata bila usumbufu baada ya kuwasiliana na watu wa mamlaka. Kwa hiyo nikupongezeni sana, na wewe mwingine inawezekana uko katika changamoto hiyo. Ndugu wageni walikuwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya machache, nichukue nafasi ya kuwakaribisha tena. Haya ndiyo.
Baada ya kutoa neno, pia mkuu wa wilaya aliungana na wakazi kusajili laini zao kwa njia mpya ya vidole. Semina hii iliwakutanisha wadau na taasisi mbalimbali kama vile NIDA, makampuni ya simu na watoa habari.